Msichana mimi ndio huwa nakuanga wa kwanza kuona kwa sababu thinking capacity yangu iko juu. Kwa hivyo siwezi sema ati nimewahi heartbreakiwa.
Oh.
Siwezi sema hivyo.
Ni wewe mwenyewe unajipanga.
Mimi ndio huwa naona Mimi ndio najuanga huyu msichana ameanza kubadilika, mtu wangu mambo rada. Hapa kitaniramba namuita, tunakaa chini namwambia form ni gani? Namuona mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne napita.
Kukunyima macho na akose kukunyima hisia za kufeel, lazima uthink reasoning capacity ikuwe very high.
So we mrembo, mi nataka namba yako, hata kama uko US. We kaa huko, Mungu atujalie maisha mazuri, na hiyo ndio relationship. So tukubaliane, ushuke tu saa hii unichat WhatsApp na tuongee, tusikizane na life ianze. Kwani utapata mtu ati kwa sababu uko majuu? Eh?
Nimeshapata, hakuna shida.
Tafuta mahali uandike na uchuke unichat, alafu upande hapa uambie umenichat. Tuanze maisha. Usiogope ati kwa sababu ati uko mbali. Kila mtu anatafuta pesa mahali yako. Na sisi wote hata kama uko na watoto 10 au watoto, chenye kinafanyanga familia inakuwa na furaha ni watoto. Saa hii Baren wanalia wakiambia Mungu, aki Mungu nataka tu unipee mtoto. Aki Mungu. Wewe you are more special than mwenye aliabort bana. Let's speak reality. Wewe you are more special than mwenye aliflash. Kuna mwenye amekaa tu anatulia hivi, unaambiwa, unasikia anauliza, uko na mtoto msichana? Sina watoto. Alafu kwa akili yake inasema, woi, I'm the mother of the dead. Kwa sababu yeye alikosa kuhold his decision na akaamua yeye hata flash. Lakini wewe mwenye uliamua wacha uzae, you are a very important lady, you are a wife to be.
That's
Wacha mchezo wewe.
Hey, umai uko na mtoto wewe nje, ushaidanganyishiwa umepeana mimba?
Sijawahi, sitadanganya mbele ya Mungu, na ingekuwa nimewahi zingiziwa huo mtoto hata kama si wangu ningekuwa namlea.
Hata wakuzingiziwa? Wow, that's good.
Ai, mimi siwezi taka mtoto. Siwezi taka mtoto wangu apotelee.
Haki uko na roho poa.
Ai, hata kungepatikana tu msichana tu hivi.
Una roho poa, uko na roho poa.
Nashukuru Mungu. Kungepatikana msichana tu hivi aseme Somiu mtoto ni wako, na aniambie Somiu huu mtoto ni wako. Hiyo tu statement pekee, hakuna kuargue. Tunaendelea na maisha. Mtoto wangu hawezi potelea bana.
Oh, unajua sasa umesema uko na miaka mingapi?
Aje. Okay, nitakwambia niko na miaka mara mbili. Niko na miaka ya Jeff Mutiga, hiyo ni jina tofauti yenye mama yangu alinizaa akaniita, na niko na miaka ya Bernard Muthomi.
Sasa saa hii uko na miaka mingapi? Wachana ile mbili. Hii saa hii tunaongea na wewe saa hii uko na miaka mingapi? Mimi nishakwambia miaka yangu, my brother. Oh my God. Uko na miaka mingapi saa hii?
Aki, aki mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu mimi naelekea 29 mbele ya Mungu. Lakini kwa hii jina ingine imepunguzwa miaka. Hii jina ya Bernard Muthomi imepunguzwa, lakini the real name yangu mimi ni mzee hata kushinda hao watu wa vijana wa familia. But sasa
Oh. Ni sawa ukuwe na miaka mingi, age is just a number, no problem about age.
mimi ni yule mtu wa Ni majina tu yalibadilishwa, so ikabidi juu hawa nao wakuwa wameacha wakuwa wameambiwa majina, ikabidi wamepunguza miaka. Huyo mama yangu naye akakuwa ameniita majina tofauti. Hata ukikuja kwa WhatsApp nitakuonyesha ukweli.
Ya sasa unajua sasa unafaa hata miaka ukifikisha 30 at least ukuwe na mtoto umedanganyishiwa, huyu ulinipea na hukujua, hiyo vitu kama hizo.
Hakuna worry mtoto.
Juu uonekane kweli uko strong, uko mwanaume kamili, lazima ukuwe umedanganyishiwa, wamekurukia. Si wewe ni mwanaume una perform, umekaa kwa relationship hivyo hivyo na hakuna mtu amesema ati hapana, hii ni kama nilienda kwa Sami Mungu, Sami wa Mungu, huo ni Somi wa Mungu nikaanza kutapika na fili vibaya. Hujasikia vitu kama hizo ukiambiwa ama una withdraw?
Kitu kama hiyo ingefanyika, kitu kama hiyo ingefanyika, singekuwa hapa kwa live. Mimi siwezi imagine ati naweza kaa hivi to my comfort zone mtoto wangu ateseke. Hey, over my dead body.
Eh?
Ai,
Na wanaume kwani mbona uko tofauti na wanaume? Unajua wanaume wanapeana na wana run. Aki wewe ni mwanaume kamili. Wanaume wanakupea na wanaenda. Na hawataki kukumbuka.
I cannot sit to my comfort zone. Kuona mtoto wangu akuli. I cannot sit to my comfort zone. Na hata nyinyi wenye mko live, walai, Mtoto ni kitu moja. Unajua mtoto anakuanga anakuja kuwa mkubwa na anakuchukia. Umeshaisikia kuna watoto wanasemanga mimi sitaki kuona baba yangu.
Ni kweli.
The only thing unajua mimi sijalelewa na wazazi, so naelewa hizi vitu. Mtu mwenye amelelewa na wazazi, mwenye anaambiwa, alafu unajua wale wanaume wanafanyanga hivyo wanakuanga mommy's boy. Chakula iko kwa fridge toto. So anaona kama akiambia msichana akimwambia mtoto ni wako, anaona kama atapunguza ile starehe alikuwa anaishi na mama yake. Lakini mwanaume ako na akili mzuri.
Kweli.
Unajua hata unaona hata ukiangalia saa ingine wakati
I wish ningekuwa nimezaa na mwanaume ana reason kama wewe.
si tumepatana ama tumepatana, wewe ingia WhatsApp chat, tutajua mengi. Hii maisha hakuna kitu iwezekani. Mimi naweza fly nikuje huko na ama wewe fly ukuje huko. Hii maisha watu ni kujipanga wewe.
Yeah, with God all things are possible.
Kwa
I know with God all things are possible. Hata mimi ninaweza nikasema huyu jamaa wacha tutengeneze venye afanye nini na flight akuje huku tuishi huku. Vitu huchange.
si ndio?
Vitu kwa ground vikisikizana ni hivyo.
Sasa Doreen, mimi nitakwambia Mungu alikuwa na sababu ya mbona ukapanda hapo kwa platform. So usiseme ulikuwa umekuja kuni encourage, ulikuwa umekuja tuingiane. Na hiyo ndio fact. Kwa sababu huwezi niambia watu ni watu wangapi wako hapa kwa hii live, watu wengi. Na tunaona hata watu wengine wanaweza kuwa wanaandika ma comments zina adabu, wengine maybe hata wananitusi, wengine wananisupport, wengine wananifurahia. Hizi vitu zinaendanga 50-50. Huwezi pendwa sana na huwezi chukiwa sana.
Yeah, vitu kwenda 50-50, vitu kwenda 50-50, lakini hujui kwa nini.
Ha?
Sasa wewe fanya hivi, watu wengi sana wamekuona, watu wako karibu almost 100 wamekuona. Kuna saa hii mtu hata ako Kenya ako na mtoto anatamani tu mwanaume at least anaongea kama wewe hivi.
Taki hao wako Kenya, nataka wewe mwenye umepanda.
Mwanaume mwenye anapenda, unajua wanawake kitu important ni upende mtoto wake. Ni upende mtoto, hakuna kitu iwezekani. Atakupenda hata venye uko. Bora tu akuwe na mtoto na useme huyu mtoto namchukua kama wangu.
To me I cannot
Nipo.
fanya hivi Doreen, mimi napeana maoni yangu ni eh? Unanisikia? Maoni yangu hata kama tuko 1 million views.
Nakusikia.
Maoni yangu hata kama tuko 1 million views. Ni wewe umepanda hapo kwa platform na ni wewe nataka namba yako. I stand with the one decision as a man. I need your number. Hata kama uko planet Earth ama uko planet Mars, siku moja utarudi planet Earth. So hiyo it doesn't matter.
Okay, nitachukua namba yako usijali, nitachukua namba yako.
Haya.
Wenye wanaulizia namba ya Somi wa Mungu iko hapo kwa skrini hapo juu.
Chukua basi before huyo.
Kama nataka kumsupport kumtumia kitu, namba yake iko hapo juu, nimeweka kwa skrini hapo. Mwenye anataka kusupport, kuna watu wenye wanauliza namba ya Somi wa Mungu iko hapo kwa skrini hapo juu.
Ni hiyo imeandikwa 011 50 52 na itatoa jina Bernard Muthomi. Bernard Muthomi, Bernard Somi wa Mungu ka flow.
Msomi wa Mungu.
Velo, namba yake iko hapo juu.
Namba yangu ni hiyo iko hapo wameweka 011 5052 436. Hiyo yenye iko hapo. Inatoa jina Bernard Muthomi. Sasa Doreen, nataka tukubaliane because I understand you are a very strong lady, a lady with very strong decisions. Eh?
Yeah.
So nataka tukubaliane kitu moja. Nataka ushuke unichat alafu upande tena. I just want to see if you are obedient. Hivyo tu. Ushuke unichat WhatsApp alafu urudi. It's up to you nione kama you are obedient na nimemaliza.
Lakini mimi kwa kusema kweli, kwa upande wangu sitakudanganya, siwezi kukudanganya. Mimi nimekupenda anyway, nimekupenda. You are a good person. Nimekupenda, si eti sijakupenda. Lakini sasa upande na namba, nitachukua namba yako, ninaweza maybe naweza nikakusupport, lakini sasa nimekuambia upande na relationship, shida upande na relationship itakuwa ngumu cause I'm far.
Sasa kwani hiyo ni shida? Kuna kitu wewe unielewi? Kwani kukua mbali na wewe hiyo ni shida gani? Okay, fanya aje?
Hapa tunasikiza na watu 150 kitu. Na hatutaelewana hata tukiongea hapa. Hatutaelewana. Kukua mbali kwako is not a big deal. Unajua na nini, hata kama mimi sitafly kesho niende.
Yeah, unaweza. Siwezi sema uwezi, unaweza fanya chochote, unaweza fanya chochote.
Sasa, okay.
I know.
I'm comfortable.